Mimi niwe mkweli, sijaona ubaya wowote. Mandhari Lulu amecheza, mimi namjua Lulu. Mandhari amecheza Lulu uhalisia na tuone mwendelezo ukoje. Watu hawataki kupaniki haraka. Tulia, tulia, uwanja bado haujajaa. Subiri mechi ianze ndio uanze kupiga kelele. Kwa wampe na muda kwanza Lulu, alafu wawaone. Sababu tamthilia bado inaendelea. Kwanza unanikuta pia mimi nipo ndani humo ndani. Nakuwa kama mchawi na ua wote. Hebu ningoja nimpigie Lamata, nipeni simu. Hebu leta na nipeni simu yangu nimpigie Lamata. Aniambie leta simu dakika moja. Ili swala ni simple tu. Simu yangu iko hapo mezani. Sasa naomba nimpigie Lamata. Mimi sipendi maneno. Lamata atuambie ukweli, naweka loudspeaker, naongeza na sauti. Simu inaita. Lamata pokea, wananchi wataniua. Hajawahi ku simu yangu hajawahi kuignore hata siku moja. Tapokea tu labda kama ana kazi. Yes.
Kishi.
Oh.
Kwema.
Kwema dada, unaendeleaje?
Poa, naomba sikia ni nani mvua ikanyesha nikashinda hata kuja tena. Nikaona haya mambo yashakuwa mengi.
Wala usijali mama yangu, hapa nilipo nimetaitiwa, niko na waandishi wa habari kama 150.
Eh.
Wamenitaiti wananiambia hivi, inakuwaje kuhusu Lamata amembadilisha Mimi Mazi, kamweka Lulu. Mimi nikawaambiaje, Lamata anajua anachokifanya. Wampe muda kuhusiana na Lulu, maana Lulu ndo kwanza ameingia. Kwa hiyo wasubiri, wasikilizaji wasiwe na haraka, wasubiri kwanza waone Lulu anavyoenda kufanya mabadiliko kwenye tamthilia yako. Kuna ubaya gani?
Hamna ubaya wowote.
Ehe. Huyu hapa ananiambiaje? Oh, Shishi Lamata anaharibu tamthilia. Nikamwambia tajiri anaanzaje kuharibu kitu chake? Haiwezekani. Kwa nini? Mpeni muda na anajua anachokifanya. Nikamwambia wasishangae kuniona mimi nikiwa nimeingia ndani ya tamthilia nikiwa kama jini, nitaua wote watu wa tamthilia. Nadhani tamthilia yetu itakuwa imeishia hapo.
Tumaliza character wote tunapo.
Tunamaliza, bora tumalize.
Peke yako Shishi unacheza jua kali.
Nacheza peke yangu, naua tu mimi.